Se. Asante sana producer nao
Guitar Records.
Waambie kama kumanya uza yao wataweza kweli. Hapa zinavevesa.
ربنا إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي المهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Kwa majina kama chilivyotambulishwa, mimi ni Wathmani Wasalimu Marora kwenye Mkomba.
Hivyo na vyende azoazo naonane Baba Zara nafwe.
Kwa majina naitwa Juma.
Similani hai. Hai. Similani hai. Hai. Tunaomba yani ndio mtusaidie na sisi kesho tutakuja kuwasaidia. Shida si zetu peke yake. Shida zinapata kila mtu.
Wazee wangu wote, wakina mama, vijana wenzangu, wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo niliyekuwa coordinator wa hii ligi mpaka tukapiga fainali maeneo ya Kirewe, ikiwa mdhamini alikuwa ni Mheshimiwa Mwerume, na hatimaye ilikuwa na vita, lakini mwisho wa siku tulisimama pale mahali haki ilikuwa inastahili, na hatimaye tukawakabidhi kilichokuwa cha kwao cha sawa. Na niseme kwamba hii ligi mimi kama coordinator haikuishia pale, hii ligi inaendelea. Leo wanasimilani mnasherehekea party, lakini mwisho wa siku kombe tutakuja kulichukua. Endapo mtalichukua mara tatu, basi tutakabidhi kama kombe lenu, na endapo litawashinda litaenda kwa wenzenu. Hiyo ni message ilikuwa lazima ni
Mheshimiwa Ndoro Mweruhe ambaye yeye ni kati ya wale wajumbe pale bungeni ambao wakisimama wakiongea bunge linasikiliza.
Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu, kaka zangu wa Kitengerwa, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Wala wa Kristo. Sitaki niwe mrefu, nafikiri ujumbe umetolewa. Nimepigiwa simu nyingi sana kwa hili swala la hii party ili iweze kufanyika mpaka usiku, lakini nilimshauri Pombe, yamesema hata leo pale stage Kirewe kwamba Kitengerwa wakifanya usiku party yao nyumba zote twazichoma. Kwa sababu hiyo mzee wangu Musa ndio akasema hii party iishe saa 12. Huu uhasama ambao upo sitaki kuleta hasara badala ya sherehe kwa watu wa Kitengerwa. Tutapambana nayo baadaye, lakini kwa sasa amani ndo naitaka ifanyike katika hii party yetu, kwa sababu ni party ya kusherehekea, wala hutaki uhasama na husna katika Kitengerwa. Zaidi ya hayo yote, Hemedi, najua umetaka sana ni, lakini muonyesha mpaka tikiti yangu ya ndege ndugu yangu, nikichelewa tu nitaacha. Na jukumu la kesho ni muhimu sana kwangu ndio Nairobi, kwa sababu lazima niende nilinde haki ya Kwale kama serikali na kama kiongozi wenu wa serikali hapa Kwale. Sitaki niwe mrefu zaidi ya hiyo. Kumbe huku niambia hii ni harambee ya kuchangia uwanja, naomba unipangie harambee ya kuja changia uwanja. Lakini kwa sasa juzi Hemedi uniambia unataka msaada wa chakula, nilikutumia shilingi 5,000. Ndugu zangu, shilingi 8,000 hizi mkono wangu naenda nipangieni harambee ya ploti, nitakuja na manya kode ndako mimi katika konda yako. Sanzi nkale zaidi ela na kisa kimwenga tu ndugu zangu akitengerwa mwambire afunuka mnaremanya kala kala rambo yako kuna manya kala wala mairo kwa riko kwanzala akiza mairo afika barabarani pana nyumba kidruma tulifana jogolo achimomba jogolo serera serera jogolo la msane mana tuelewana zuzi kwendwa mkutano bomu wanyama osi kukarerevo lakini wakubaliana kauri na kairi kila mwengo na nyasi.
Jogolo la kala jimwamba eti kwa kala na mkutano, lakini mimi sikarireho la kahuria na kahiri atuosi na nyasi tauwe tatsimbo sa nyasi kala uriye mayo we kala uriye baba ananguosi kala wo wari la unamba kuna mkataba waendwa misikarireho ni sawa kala na terera la naona madia kunyumba kala gire kala hii ni akala kala tuani ndugu zangu akala ariye kukwe.
Asante mheshimiwa kwa mchango wako ambao umetupa, japokuwa ulikuwa mbio mbio, lakini wanasimilani bado wanakupenda, na ningeomba mchango tusindikize kabla mheshimiwa hajaenda, tujue kwamba tunampenda ama hatumpendi.
Wapate nyingi neema, wazidi kuendelea, pate mengi mataji ya timu yao malengo. Dua mbaya kiwaombea ikurudie mwenye, Similani wanaweza sisiri bali dhahiri. Mbaya kiwaombea ikurudie mwenye, Similani wanaweza sisiri bali dhahiri. Similani, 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 Similani.
Madam Nyangasi, mashallah, dada mpendeza. Mkasi kuja hapa wewe. Ehe. Wasemaje mama? Ah, ng'ombe tu. Dada mambo. Aisha Mohamed 50. Asante. Oyo. Twende twende. Eh? Asante mandugu. Asanteni. Haya, barikiwe. Akina mama jamani, mje tuchangishe, mje tuchangishe kidogo. Tunashindikiza tu mheshimiwa. Ehe. Bibi Ali Musa 50, Bibi Spika 50. Spika Similani. All right. 200 au sio? Kasibwengo 300, 200 we? Haya. Bibi Bwana Sofia 50. Tunataka hesabu haraka haraka, mheshimiwa anataka kuondoka. Vijana Similani Similani Mheshimiwa, mheshimiwa. Haya. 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 Tumalize malize. Alafu taregeshwa sukani kwa sheria Hemedi. Haya. Haya. Zimefika ngapi? Haya, kwa hivyo mheshimiwa na ile kushindikizwa mchango
Guitar Records, producer now. Yamoto, Modern Taarabu. Sikudhamiria alonitendea, nilimchagua awe wangu maridhia. Sikudhamiria alonitendea, nilimchagua.
Mino kwa mazina kama chilivyotambulishwa, mimi ni Wathmani Wasalimu Marora kwenye Mkomba, lakini lero bano mesindagomba siasa yangu.
Mirongeza iwa rero na nkalipa rasmi na mnamanya mimi mwalimu wa siasa Vigambo Bakari Madama wa Dama wa Chidzini wa Guta Nkugute Mguta Waganda Waganda ni mchasaburi goa na ni mzivana na ni mjirire na ni mchombo pano abu harawara Kwa hivyo machache mnakala kwenye siasa 10 na nalungba niongoze siasa tona vivyo viongozi venda vyalwa atua viongozi na vikauka sunamba mala vya viongoza mala wona nataka na wawe anolunganzi na wawe makamongo ukenda shishamana sana ukatengeza maneno gakaya atwakeza inyu uwanja wa mpira pombe ni mkoi mweneo Similani yakala chitambo vikombe 11 lakini uwanja uvini chena voya viongozi ndio maana ya rero mada atu atengeze inyu uwanja bwana Lunganzi inyu uwanja unataka 600,000 mnonkenda kare samari enye ashina Similani analaliki mwenga tu basi bado 500,000. Sisi viongozi chebwa hiyo wendeni mpango 500,000 za kiwanja anacha alavye aze akale radhi na wanja wao A B title deed tabana Mwakamango sokuricha na Lunganzi naze yataka title deed muitengeneze ndio anataka Similani magongo ga ikwe kura na kura wanja wenjerezwe minazi katwe katwe wenyewe pesa zao bano wakale wana maana ndigo maana ya rero hangu viongozi asikizane kazi yeo ni kusambila viongozi mada ya rero ni uwanja na Similana ala vikombe wasangire Bwana Mari ukenda shushamana sana. Kwa hivyo wakati ukasira.
Kwa majina naitwa Juma na niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa mbunge wetu wa Matuga ambaye ni mzee wangu pia, Mheshimiwa Tandaza. Sijakuja peke yangu bali nimekuja na wenzangu. Mmoja yuko kule tu Abdul Majid, na pia niko na mwenzangu ambaye ndio kiongozi wa sports ama sporting activities katika ofisi ya CDF.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Seifu Kanzere Chizuga. Tumeandamana na Jay hapa kwa sababu mzee hakuweza kufika, lakini salamu tulizipata na tukaona kuna haja ya kufika Similani.
Shughuli tofauti tofauti, lakini kwa hii ya leo ambapo tumealikwa ili tuweze kuchanga, kurejesha shukurani kwa wasimamizi na wachezaji.
Panka wa thamani, na leo tuko ndani ya Tiribe Similani. Bila shaka utaenda kujua ni kitu gani kimetuleta hapa. Inakuwaje mzee baba? Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Fabish. Wengine wanaitwa Fabish the Love Child. Mimi ni mzaliwa wa Tiribe.
Zawadi, umetoka mtaa gani bro?
Mimi natoka hapa hapa Kitengerwa tu.
Leo kwanza ni siku ya furaha kwa Similani FC, ni siku yao na ni siku ya kila mtu mwenye anahusiana na Similani na hata mwenye hahusiani naye. Lengo la kuwa hapa nadhani ni kusherekea ubingwa tuliopata kwa ligi yenye imeisha. Yeah, kwa sababu hakuna vile unaweza sherekea kama hujafanya kitu cha maana. Kwa hiyo nadhani hakuna mjadala juu ya hilo kwa sababu ligi ishafanyika, tushapiga makundi, tushaenda quarter finals, tushaenda semi finals, tumepiga finals, sasa hii tushachukua kombe, ndio maana tuko hapa sasa kusherekea. Mimi naongea kama kwanza kabisa kama mwana Similani, kama mchezaji wa Similani, maana nishaipigia sana. Sema shughuli za maisha, si unaelewa mwanangu, harakati huku na huku, tuliamua tuende mjini kusaka life nyingine, lakini bado tukienda kule tunaikumbuka timu yetu, ndio maana mpaka leo tuko hapa, ushaona. So mimi naongea kama mwana Similani, damu yani ile damu, ushaona.
Oi, mpenzi mtazamaji, huyu jamaa na mbwembwe kama zote anakuambia yeye ni msemaji wa mabingwa. Msemaji wa mabingwa hapa. Sasa kama alivyosema huyu jamaa ni msemaji wa mabingwa kama ulivyomsikia, na unajua washabiki wakati wote wana mbwembwe kama zote. Alafu bila shaka nakwambia huyu jamaa alikuwa ni mchezaji maarufu kwenye hii timu, lakini kulingana na shida ama kulingana na changamoto ndio zikaamua sepe kidogo, yaani akafanye shughuli zingine, lakini bado yuko na sisi.
Mbaya kiwaombea ikurudie mwenye Similani wanaweza.
Bila shaka walijinyakulia ushindi wa matrophies kama mtaenda kuonyeshwa hivi, ndio matrophies zenye walichukua, ambao ni tournament nyama kinyang'anyiro chenyewe ni cha Mweruhe Cup. Kuna mengi tunaenda kujifunza. Okay, mzee baba, pengine utuelezeni timu ngapi ambazo zilicheza kwenye hicho kinyang'anyiro?
Timu zenyewe zilizocheza takriban 20. Zote zilicheza kwa makundi manne na bila shaka Similani ndo akachukua kikombe hicho.
Timu zilizocheza anasema takriban ni 20. Na pengine mshindi wa kwanza alikuwa anapata nini, na mshindi wa pili anapata nini, na mshindi wa tatu vile vile anapata nini? Kama nyinyi mlipata trophy, je, ni trophy peke yake ama kuna vitu ama kuna zawadi zingine ambazo alikuwa mlichukua kwenye hizo kinyang'anyiro?
Kwa kweli mshindi wa kwanza alijinyakulia kikombe kama unavyokiona hapa, alafu kulikuwa na pesa takriban shilingi 40,000, alafu na jezi na mipira. Mshindi wa pili 20,000,
Bana, ndio anakuambia mshindi wa kwanza alipata trophy, akapata jezi, mipira na akapata 40,000, na mshindi wa pili akapata 20,000 na jezi, au sio? 20,000 na jezi, na mshindi wa tatu akapata nini?
kama ya shilingi 10,000 tu.
Mshindi wa tatu akapata 10,000 mzee. Thamani sana. Kabla hatujakata interview yetu, nataka uambie wewe kwenye hii timu unahusika na nini?
Kwamba na blog hii timu naisukuma na posti vitu. Kuna homepage yetu, kuna page yetu ya Similani inajiita Similani F.
Hii ni surprise, mimi nashangaa. Unajua kuna timu nyingi za vijijini zinaishi lakini hakuna mabloga. Lakini timu hii venye imejipanga kuna mabloga ambao wana deal peke yake na Facebook, unaona? Kwa hivyo penzi mtazamaji unatufuatilia kwenye YouTube account yetu, anakuambia huyu ndiye ni blogger ama ni msimamizi wa hiyo Facebook account yao. Bila kupoteza muda, ingia pale, fuatilia timu, hawa jamaa wanafanya vizuri ukweli kabisa. Mkongani Ward tunajivunia kwenye hii timu. Asante sana kwa wakati wako bro, tunashukuru. Mungu akujalie. Thamani sana mpenzi mtazamaji, na hapo tumetamatisha interview yetu ya leo. Host wako anaitwa Panka wa Thamani na guest anajiita Mohamed ama Zawadi. Thamani sana.
Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Sioni sababu ya kunikimbia, ila miwa Sitamani. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Ni wewe tu pekee, mwinginewe sitamani, ni kikubwa chako cheo, cheo chako namba wani. Ni wewe tu pekee, mwinginewe sitamani, ni kikubwa chako cheo, cheo chako namba wani. Rudi mpenzi, hata leo nilipo mimi ni mashakani, mekuwa tu kama kimeo, kwa sasa tumu sina thamani. Rudi mpenzi, hata leo nilipo mimi ni mashakani, mekuwa tu kama kimeo, kwa sasa tumu sina thamani, na sasa sina thamani. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Mekuwa kama sanamu, akili imenijamu, pokea zangu salamu, bado kwako nina hamu. Mekuwa kama sanamu, akili imenijamu, pokea zangu salamu, bado kwako nina hamu. Kupenda mwingine we haramu, kwa maana mimi sijamfahamu. Wewe ndo wangu mtaalamu, uliye na wangu utamu. Kupenda mwingine we haramu, kwa maana mimi sijamfahamu. Wewe ndo wangu mtaalamu, uliye na wangu utamu, ulona wangu utamu. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani, usiniache nikawa chizi sababu yako fulani. Rudi Azizi, mwenzio nakutamani.
Mzee wa mahaba ya moto Modern Taradansi Guitar Records Producer Nahu.
Chamani mchapakazi, Chaman Pombe Bwengo na mama Mea wa Similani, Mama Nkuro. We promota Ali Dodosi mtoto Tiribe. Nimesadikia wahenga, chenye sifa kipewe sifa. Beba maji kwa tenga, bure utajichokesha. Nimesadikia wahenga, chenye sifa kipewe sifa. Beba maji kwa tenga, bure utajichokesha. Similani wanastahili, kongole zao na wapatia. Similani wanastahili, pongezi zao na wapatia. Si utani wameweza, na hili limedhihiri. Wameangusha mbuyu kwa kutumia kiwembe. Sio siri wameweza, na hili limedhihiri. Wameangusha mbuyu kwa kutumia kiwembe. Dua mbaya kiwaombea ikurudie mwenyewe. Similani wanaweza, si siri bali dhahiri. Dua mbaya kiwaombea ikurudie mwenyewe. Similani wanaweza, si siri bali dhahiri. Similani, Similani, Similani.
Nawashukuru nyote mliofika, nyote mliohudhuria kwa kuacha time zenu na shughuli zenu na kufika kwenye pati yetu. Hatuna zaidi ya kukwambia ila shukran sana. Tunawakaribisha kwenye chama kubwa, chama la mabingwa, chama la wakali, chama la wana Similani FC The Lions.
Cha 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 chu. Ya moto. Modern Paradise. Asante sana. Producer nao.